Kateko Subiri. Mwana Simba, mtani wako jana amepoteana kule ugenini, mabao 3-0 anafungwa. Mchezo wa kwanza kwa upande wao katika hatua ya group stage CAF Champions League. Wewe unadhani kitu gani kimemferisha mtani wako?
Kwanza mpira unahitaji heshima. Hilo kwanza toka tulijue. Heshima inaanzia nje mpaka ndani ya uwanja. Nikimaanisha nje, sio nje tu labda nje ya uwanja pale ni nje, yani kutoka tu kwenye uwanja nje, sio pale. Hadi sisi wenyewe mashabiki tunahitaji heshima kwanza. Mashabiki wa Yanga walisema sisi ndo watu ambao tunaweza kufanyaga vitu ugenini. Tunaweza kushinda ugenini, tunaweza kufanya lolote. Huyu alisema anatoa shilingi 20,000 kwa mechi ya Ahly. Jana aliongea anampa mtu shilingi 20,000 kwamba Belouizdad anakufa kule kule kwao. Sema ndugu yangu hakuwa na hela ya kutoa shilingi 20,000.
Nani huyu?
Ndugu yangu hakuwa na hela ya kutoa shilingi 20,000. Ile aliahidiwa, natoa shilingi 20,000, nitoa na 20,000. Mimi naenda kumfunga Belouizdad. Ana hela, si alisema ana hela ya kutoa. Yaani kwamba mimi sijui mwenyewe utajua na wewe ulikutana naye vipi, umeona? Lakini leo hii imekuwaje? Kwa hiyo blaza, cha kuongea ni kwamba mpira unahitaji heshima. Heshima inaanzia hadi kwa mashabiki. Huwezi ukasema tu group group, mimi mtu fulani namfunga. Mpira huko hivyo bro. Mpira huko hivyo. Yaani usiweke 100% kwamba mimi naenda kumfunga. Sema mpira matokeo dakika 90, lolote linaweza likatokea. Ila kwa mimi natamani sana lifanyaje? Tushinde kwa sababu ndo timu yangu. Lakini sio mimi nitamfunga moja kwa moja. Anapiga hesabu kwamba atamfunga Medeama wapi? Kwake na hapa. Lakini kumbuka Medeama anaweza akafunga Belouizdad Algeria na kule kwake kafungwa. Anaweza akafungwa Misri na kule kwake kafungwa. Tunakuja na yeye sasa ambaye kafungwa na Belouizdad. Wanakuja kupigana hesabu, utakuta nani anaenda. Huyo Medeama kila mtu kachukua point 3 kwake na kwake na ugeni, kwake na ugenini. Mwisho wa siku anajikuta yeye anakuwa watatu, wenzake wanazidi kwenda mbele.
Unataka useme kwamba huyo ni Yanga kuvuka kwenda robo finali katika kundi?
Sio masioni. Siwezi nikaongea hayo maneno, unaweza kuona watupa. Mpira lolote anaweza likatokea. Anaweza akavuka, lakini wasimalize maneno. Hii ni ligi ya mabingwa, Champion League. Jana ndo kaoneshwa kwamba hii ni Champion League, mpira uchezwi hivyo. Ongoza opposition, mimi nakufunga. 60 ngapi sijui kwa 60 ngapi mtu anafunga goli 3. Piga pasi, piga pasi, mimi nikapata moja bang, goli. Huo ndo mpira unavyochezwa sasa hivi. Mpira sio hivi hivi. Unacheza na nani blaza? Barcelona walikuwa wanacheza mpira huo zamani, sasa hivi wanacheza mpira huo. Arsenal miaka kibao anacheza mpira huo. Hajawahi kuchukua ubingwa mpaka leo, na muda mrefu hajachukua ubingwa pale wala ni wapi? Uingereza, kwa sababu watu wanacheza mpira wa direct football kwamba tunapiga, wewe cheza mpira wako, sisi tunafanya hivi. Sisi tunafanya hivi. Sisi tunafanya hivi. Umeona blaza? Kwa hiyo siseme sisi sijui nini, mpira unatakiwa heshima. Tuweke akiba ya maneno. Mimi sawa hata nikifungwa leo poa. Si wao wanasema mimi mbovu. Sawa mimi nimefungwa poa, si mbovu, lakini mimi sina imani kwamba nitafungwa moja kwa moja. Mpira dakika 90, lakini naweza nikashinda vile vile kwa sababu nipo kwangu. Lakini sisi, oh njoo kama mtu na mimi siweki hicho. Lolote linaweza likafanyaje? Likatokea, ila na imani ya kushinda. Ndio maana ya mpira. Sasa usije wewe mpira huu hatuna. Unacheza na Mwarabu, Mwarabu amekuja hapa akikufunga unasemaje? Unaanza kublame Ali tulivyocheza na sisi ndio iko vile. Alivyocheza na Mamelodi, wewe una uwezo kuliko Mamelodi? Au kwa sababu mimi ulinifunga 5 unaona kama Ali katoka sare na Simba, mimi nimemfunga 5. Bro, mpira uko hivyo. Kafungwa na nani huyo? Kafungwa na EF, mimi nimekuja nimemfunga EF. Mpira umeona? Kwa nini EF mimi asingelifunga? Kwa sababu kamfunga Yanga bingwa wangu. Kwa mpira huko hivyo. Arekebisha maneno yako. Bro.
Kwambia umepoteza ile machungu kidogo ambayo ulikutana nayo ya kufungwa mabao 5-1.
Hapana, sijapoteza machungu kwa sababu sijamfunga mimi goli 3. Goli 3 kafungwa na Mwarabu. Mimi nitapoteza machungu endapo nitapomfunga kama yale alipoteza machungu. Nilimfunga 2012 goli 5 bila, kaja kupoteza machungu sasa hivi. Kwa hiyo ile la kwa wacha libaki 5 zile zibaki, watu endelee kutusema hata miaka mingapi. Siku nitapokuja kumfunga mimi goli 6 au goli ngapi ndio itakuwa limepungua la kwao. Sijapoteza machungu, bado ninaumia sana Yanga kunifunga mimi goli 5. Amenifungaje goli 5?
Sasa nakwambia wako vizuri.
Sawa kwa vizuri, lakini sio kunizidi kwa staili hiyo kunifunga goli 5 zote, inauma. Kwa hiyo hiyo bado ipo, machungu bado ninayo. Itakuja kuisha endapo na mimi nitapokuja kumfunga. Ndio mpira upo hivyo.
Hapo nakuwekea mabango kila ukikatiza.
Wacha waweke. Wacha waweke, so nalipia hela zao wenyewe, kwani sisi tunafanya? Wanalipia hela zao, waweke mabango yao watajua wenyewe. Lakini sisi tunajua siku ya kurudisha goli 5 ndio siku ambayo machungu yetu sisi yatakuwa yameisha.
Kama una mchezo dhidi ya ASEC leo. Vipi? Ukiangalia Simba ambayo kwa siku za karibuni katika michezo ya karibuni wengi mlikuwa hamfurahishwi na matokeo ambayo mnayapata. Lakini pia mwalimu mpya mmemtangaza siku ya jana, bado hajafanya mazoezi na wachezaji, hajafundisha kitu. Unaiona Simba ikitoboa leo kwa Mkapa dhidi ya ASEC?
Kwanza siwezi nikaweka 100% kwa sababu hata ASEC vile vile sio timu mbovu. ASEC ni timu nzuri, ina vijana wengi ambao wanatamani kuwa na mafanikio. Kwa hiyo mechi kwanza itakuwa ni ngumu sana, tofauti na watu wanavyofikiria kwamba mechi labda ikawa nyepesi. Hapana, kwa sababu ASEC mpira wao wanaocheza ni mpira fulani wa kasi, umeona? Na kasi inatokana na vipi? Wana watu ambao wana work rate ya kufanya vizuri kazi yao, ujana, nguvu, akili, umri pia, na ndio hivyo tunazungumzia. Kwa hiyo mechi ni ngumu, ila na imani na timu yangu tunaweza tukashinda.
Unaweza mkashinda.
Na imani na timu yangu tunashinda, yani in short.
Si unawakumbuka vizuri lakini wale walikupiga ngapi kwao?
Na nakumbuka vizuri sana. Kwao walinipiga goli 3, mimi nikaja nikampiga 3-1 hapa.
Sasa kwa Simba hii ambayo wengi hawaamini, yaani wachezaji wale wapo ambao wanazungumza kwa
Unajua brother, imani imepotea baada ya kufungwa na mtani goli 5. Tukaja tukatoa sare. Pale imani ndio imefanyaje? Imepotea kwa mashabiki ambao wachache sana, ambao tuseme hawajui mpira. Yaani baadhi yao wako hivyo hawajui mpira. Kwa sababu kufungwa ni kawaida. Sasa imani inapopotea kwa sababu umefungwa 5, wewe sio mtu wa mpira. Kafungwa Brazil goli 7, lakini leo hii yuko wapi Brazil? Kwani si ndio wa kwanza kufunga goli 5? Sio wa kwanza. Kwa hiyo imani tulitakiwa turudi tukae na timu, tuendelee kuipa imani timu yetu. Kwa kubwa ni kuwapa ushirikiano wachezaji. Twende kuangalia mpira, tukajaze uwanja, kuwapa nini? Moyo wachezaji, wasishuke moyo. Tukaangalie mpira wote tukaujaze uwanja. Lakini sio kwamba nina timu mbovu kusema eti nina timu mbovu, hapana, sina timu mbovu. Nimefungwa mechi ngapi? Nimefungwa mechi moja. Kimataifa mimi nimecheza kwenye nini, kwenye kuingia kuna nini qualify klabu bingwa. Sijafungwa hata mechi moja, nimetoka sare mechi zote. FL hivyo hivyo sijafungwa. Nimequalify, yani nimecheza zote nimetoa sare. Kwa hiyo bado kwamba mimi sina timu mbovu. Ila tu ni matokeo ya nini? Ya mpira. Ni vitu vidogo vidogo tu mwalimu kuviongezea basi timu inabadilika.
Ujio wa mwalimu mpya Benchika ndani ya Simba, wana Simba mnatarajia nini kutoka kwake?
Ni mwalimu mpya, kwa hiyo lazima kila mtu anakuwa na imani naye kwa sababu ni mpya, hatujaona kazi yake. Tutavyoona kazi yake tutajua kwamba sasa hivi tuna imani na timu yetu itakuwa iko hivi. Lakini mimi ninachokiomba, sawa amekuja, mimi najua katika mikataba yao na akashakaa chini na timu kashaiona, lazima ataambiwa aletewe watu ambao wanaweza kufanyaje kuipeleka simu ile Simba nje ya ahadi. Wachezaji tuliokuwa nao tunahitaji kuongeza watu ambao wanaweza wakasaidiana nao tufike mbali tunapohitaji. Lakini tuseme tubaki vile vile, timu haiwezi kufika kwa hata mlete nani. Lakini tukiweka wachezaji ambao wana quality, wana kila kitu, sisi tutafika mbali. Kwa hiyo mimi na imani hata kocha na imani naye, lakini lazima waongezewe watu ili tuzidi kumwamini zaidi.
Lazima aongezewe watu ili aaminiwe zaidi. Kateko, shukran.
Poa poa.